Lakini hatokei. Wakati Roho Bwana anifundisha vitu hivi saba, niliogopa sana. Emakayamana. Nikasema Bwana nitakase. Niliomba rehema kwanza. Nikasema Mungu nisamehe Bwana. Nitakufundisha mambo saba au vigezo saba ili Mungu atembee na wewe. Vigezo saba ambavyo Mungu huwa anaviangalia ili atembee na mtu fulani. Mambo saba ambayo kama ukiyazingatia, hakika Mungu atakutumia kwa viwango vikubwa sana. So wakati Roho Mungu anifundisha haya mambo saba, nimeogopa. Nikasema Bwana ima yele babo sanama. Nikasema Bwana nitakase, nirehemu Bwana. Nikajipima nikasema right, haya mambo ningeyazingatia yote, hakika ningelikuwa mbali sana. Ningelikuwa mbali sana. Kuna viwango Mungu anatamani kutembea na makamanda wa Bwana, lakini Bwana hatembei nao kwa sababu kuna mistake tunakosea. Jambo la kwanza, ili Mungu atembee na wewe au akutumie kwa viwango vikubwa, Mungu huwa hatembei na wajuaji. Jambo la kwanza, Mungu huwa hatumii wajuaji ili Bwana akutumie kwa viwango ambayo si ya kawaida. Mungu anataka sana umwendee yeye ukiwa hujui chochote. Ukimwendea Mungu, najua Mungu hawezi kwenda pamoja na wewe. Na ndiyo maana wakati Bwana anawatokea baadhi ya watu kwenye Biblia, walikataa, wakasema Bwana hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Sometime walikuwa sahihi kabisa, maana waliona hii kazi ni ya mwenye nayo, hatuwezi peke yetu, na ndiyo maana matokeo yao yalikuwa ni makubwa. Angalia Musa. Bwana akamwambia Musa, nimekuchagua, nenda kaokoe Israeli. Hey! Musa akasema, Baba, hapana, siwezi, sina huo ujasiri mimi, sina hiyo power. Akasema kwanza niliua kule. Akasema siwezi. Lakini Bwana akamwambia, kwa kuwa umesema huwezi, sasa mimi nitakuwezesha. Nisikilize, Mungu huwa anataka akikutokea, akikupa kazi, mwambie Mungu, mimi siwezi hapa, hii kazi siwezi. Kama utakwenda pamoja na mimi siwezi. Nisikilize, Mungu hatumii watu wengi kwenye kizazi hiki kwa sababu, na miongoni mwao nilikuwa ni mimi niliyekuwa najifanya mjuaji sana. So nimetubu mbele za Bwana, nikasema Bwana nitakase. Kuna mahali nilijiona kama najua kwa kuwa nimefunga sana. Nilimwendea Mungu kuwa naweza kwa sababu nimefunga sana. Nisikilize, Mungu huwa hataki umwendee unajua chochote, hata kama umefunga mifungo mingapi, hata kama umefunga mifungo ya aina gani.